Yes, Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa, na mimi siwezi kuwa mtumwa kwa kukataa nyumbani kwetu. Niko maeneo ya Sun City Ifakara, Morogoro, Tanzania, na niko hapa na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa Singeli. Unaweza mkamuona mwenyewe ni msanii mdogo, lakini alitetemesha mji wa Dar es Salaam, miji yote mikubwa, lakini nazungumzia Tanzania nzima kwa ngoma yake ambayo inaitwa Mama. Anaitwa Kasi Simela, na nitazungumza naye vitu vingi sana kwa siku ya leo, uweze kujua historia yake ya maisha, lakini pia uweze kujua ngoma zake na harakati gani ambazo anazifanya. Huyu hapa Kasi Simela. Bana, vipi?
Fresh, fresh.
Kama kawa. Of course wewe ni mdogo wangu na unafanya vitu vingi sana vikubwa. Hebu naomba uwasalimie kidogo Watanzania waweze kusikia melody, lakini waweze kusikia vile vitu ambavyo kila siku umekuwa ukiwaofa.
Mama, ulinifunza baya nzuri, ulinifunza kuna wema na maadui. Mama, ulisema na ujeuri na ulinisihi niishi na watu mimi vizuri. Mama, ulinilea bila baba, hukunitupa japo maisha yalikaba. Mama, wengine walikuita kahaba, kwa ajili yangu ulihangaika upate unga kibaba. Mama ulihangaika huku na kule, uliuza mboga mboga pombe mimi niende shule. Mama mwanao nimekuwa dokta, cha ajabu napata hela na wewe umeshaondoka. Ah, oh mama, mama, mi mwanao nakukumbuka mama.
Yes, anaitwa Kasi Simela na hii ni Bongo Podcast. Endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Emma Tris, niko hapa moja kwa moja kukupa exclusive interview na kijana huyo hapa ambaye amejipata kwa sasa na ngoma yake ya Mama, lakini pia na project nyingi sana. Bana, nilisikia taarifa zako kwamba unasoma na una kipaji kikubwa sana. Labda uniambie mwaka gani hasa ulianza muziki na nani alilitambua kipaji chako?
Mi mziki nimeanza 2016 kipindi ambapo nipo darasa la nne. Darasa la nne pale nikawa na bado pale nilikuwa sijui studio, sijui maiki, sijui nini, lakini mimi mwenyewe tu nilikuwa huwa naandika naandika naandika, sijui nitarekodi wapi, sijui nitafanya nini wapi. Kaendaenda mpaka mwaka 2020, nahisi ilikuwa ni darasa la saba pale. Pale ikawa ikatokea ligi ya Jimmy Cup ilikuwa inapigwa pale Stia, ikapigwa pigwa hiyo ligi, ilikuwa na hiyo finali ikachezwa mtaa wetu ambao ni mtaa wa Kionjo na Mrabani. Kionjo wakafanikiwa wakacheza ile ligi, bahati mbaya wakachukua mshindi wa pili, lakini ikawa sio tatizo, akaweka pale sherehe nini. Kwa hiyo ndo siku ile waliweka sherehe pale, ndo mtaani watu wakaniibua pale pale, wakanipandisha pale, nikafanya fanya. Sasa ule mziki alikuwa anapiga DJ Azizi. Azizi baada ya kupiga ndo yeye Azizi ana rafiki yake ambaye anaitwa Maga. Ndo Azizi akanichukua akanipeleka mpaka kwa Maga, akamuelekeza bwana msanii huyu. Ndo Maga kunipokea mpaka leo naona niko pale kwake nafanya kazi chini yake.
Okay. Umesema 2016 ulikuwa darasa la 4. Kwa sasa hivi uko darasa la ngapi?
Sasa hivi form 4.
Ndio unamaliza.
Mungu akipenda mwezi wa 11.
Imekuwaje unafanya kazi ukiwa bado uko shule na ngoma zako zimekuwa zinapendwa sana na watu? Tupe experience, kitu gani ambacho kilikuwa kinakubeba sana ukiwa uko shule na umekuwa unafanya kazi kubwa? Watu wanashangaa, kijana mdogo kama unafanya kazi kubwa alafu bado uko shule, inakuwaje?
Kikubwa ni kupambania katika kitu unachokipenda. Kama unaweza kukaa darasani kuyabeba masomo 7, 9, 10, huwezi ukashindwa kumaintain katika kitu ambacho unakipenda. Alafu naamini kitu unachokipenda huwezi ukakiacha na huwezi ukakikosea. Kwa hiyo mimi muziki ni hobi yangu na muziki ni kitu ambacho nakipenda, kipo katika moyo wangu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi. Mfano labda hizi siku za shule, shule natoka labda saa 8. Saa 8 narudi nyumbani nafanya fanya mishe zangu saa 12 au saa 1 naingia studio, nafanya kazi nageuka. Hivyo.
Wazazi nao wakawa wanachukuliaje tangu unaanza muziki ukiwa katika umri mdogo sana, darasa la 4 na mpaka hivi sasa, wazazi walikupokeaje unapoanza muziki?
Mzazi yoyote kipindi mimi unavoanza kitu anaweza akasema kitu labda cha kiuni, alafu sasa Kwa mwaka huu nakutajia ambao kuna watu walikuwa wanaimba muziki wa singeli katika maudhui tofauti. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hasa mama alikuwa anaamini kama naelekea katika hali ya uhuni. Lakini baada ya kuja kuendelea kuimba kuimba, alipoanza kusikia nimetoa ngoma Usela, hadi watu wazima wanakaa chini wanasikiza, kila sehemu imekuwa gumzo. Kwa hiyo ndo akawa anaamini kwamba hichi kitu sio kitu kibaya anachokifanya mwanangu. Ndo pale akaamua kuachia baraka zake kwa mikono miwili, mpaka leo naendelea na naamini ninachokifanya.
Ngoma nyingi sana umekuwa ukiimba, unamtaja mama, ngoma nyingi sana unasema mama, si nikiangalia wadogo zangu wanalala, sisi tunalala kitanda chumba kitanda kimoja. Hajawahi kumsikia mzee ukimtaja yani, na wasanii wengi wako hivyo. Kwa upande wako makuzi yako mengi sana ulikuwa na mama au ilikuwaje?
Hamna, ila unajua ni mama ni mtu ambaye hata ukipatwa na jambo ni wa kwanza kumtaja. Yaani kwa mfano tukichukulia hapo labda wewe umejikata, ya lazima utasema tu mama. Kwa hiyo mama ni mtu ambaye yupo karibu sana na mwana. Unaweza ukawa labda kuna mfano umechelewa kurudi nyumbani. Nyumbani ukakutana na baba, baba akwambia leo hauli. Ila bi mkubwa anaweza ukakaa pale, yeye akaingia ndani akaweka chakula kwenye ndoo akakwambia chukua ndoo ile kachote maji mpumbavu. Lakini pale anajua kabisa mwanangu anaenda kula, akakuwekea kile chakula. Ile ndoo ni kama njia tu anakufanya kachukue maji ili mradi mzee asijue kama wewe. Yaani mama hawezi kubali mwanae wewe upate shida. Ndio maana nakuta hata mimi nimelelewa na wote. Lakini mimi na present kwa sababu mimi ni msanii nafikisha ujumbe. Naweza kuta sio mimi, muda mwingine ananikuta labda kuna watu hawajalelewa na wazazi wao, kuna watu hapo sana na mama zao. Kwa hiyo mimi ndo nawasemea kama nawaimbia. Na kama kuna wazazi wa kiume na tabia hizo basi watasikia wataziacha. Sababu mimi naelimisha pia.
Ni msanii gani ambaye alikuwa anakuinspire sana ukimuona na ulitamani sana siku moja labda ungekuwa kama yeye, na au ni msanii yupi ambaye kidogo ulikuwa unamwangalia sana unapoanza muziki na uliweka jitihada kubwa sana ili uweze kuwa kama yeye?
Kwenye ukweli unasema ukweli. Mimi nilikuwa namfuatilia Meja. Nilipoanza kumuona pale kuanzia kwenye Mamu, alikuwa anakuja vizuri, shori, anavyoendelea. Kwa hiyo mimi kila siku nilikuwa nikimwangalia yeye. Na bado nahisi kuna vitu bado sijavifikia, lakini naweka nguvu na imani nitajitahidi nitafikia. Meja msanii ambaye anaimba vizuri, ana uandishi mzuri wa kubadilika, na melody kali. Ndio ambaye hata mimi kila siku namwangalia katika macho yangu na ndoto zangu, nasema mimi nije kufanya kitu kama huyu jamaa, sababu Meja anaimba afu ana sauti. Kwa hiyo na mimi najitahidi ipo siku nifikie kama alivyofikia yeye. Yaani Meja ndo msanii ambaye mimi nikikaa namfuatilia hadi kwenye simu yangu nini, nikaa namfuatilia sana yeye.
Ushawahi kukutana naye labda au pengine mkashare chochote?
Kutana naye bado, lakini alishawahi kuja nikaperform show ambao na yeye yupo. Yeye ndio anakuja, alikuwa amekuja kufanya hapo Verona hapo mwaka juzi. Alikuja hapo, mimi ndio nilikuwa msanii wa nyumbani nikaperform, lakini sikupata bahati kuongea naye nini ama maneno mawili, lakini tulikuwepo kwenye show hiyo moja, nilianza mimi akaja yeye.
Maneno gani ambayo ukikutana na Meja utatamani kumwambia wewe kama wewe Kasi, kumwambia bwana brother hivi na hivi, ni vitu gani ambavyo utatamani kumwambia Meja?
Mimi kama mimi nikikutana naye cha kumwambia, kwa sababu mimi mdogo wake nina aso pambana. Nilikuwa natamani nifanye naye hata ngoma moja, alafu kingine pia apambane, ongeze bidii, maana sasa hivi kuna watu wengi wanaimba. Watu wengi wanaimba, ongeze bidii, sababu yeye ni tayari kaenda, lakini asiliziki akomae. Kuna watu ambao kama sisi tunamfuatilia kama role model wake. Kwa hiyo aendelee kuwa vile vile, aendelee kumwomba Mungu aongeze juhudi.